Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo inabidi tu wakubali kuwa wakivaa suruali za jeans hawapendezi kabisa, yani hawanogi. Huo ndio ukweli. Unajua ni bora ukubali kuliko kuendelea kuvaa alafu ukawa unaishusha brand yako kwa kutaka kuonekana mkali kwenye kila fashion unapendeza, huku mashabiki na wananzengo wakikuchukulia tofauti kabisa katika huo muonekano. So hapa nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao hawapendezi kabisa wakivaa fashion ya suruali za jinsi. Najua wengi wanapenda kuvaa kwa sababu inakaa poa ukivaa na raba, wengi wanataka kuonekana wakiwa wanyamwezi na vitu vingine pia, lakini kuna namna sasa wanakuwa wanatukosea watu wa fashion kwa namna ambavyo wanaonekana. So hapa tunaanza kumtazama Zuchu, ambapo najua wengi watani mind kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye wanampenda sana, lakini huu ndio kweli. Zuchu huwaga anapendeza akivaa magauni yale, suti, fashion zingine za kawaida au vile vipensi vyake vile ambavyo vinakuwaga ni vikubwa, yale mabwanga. Lakini akija kuvaa suruali ya jeans ndo hali inakuwa kama hivi jamani, kama mnavyoona kwenye picha inavyoonekana hapa. Sasa kitu ambacho kinafanya suruali za jeans zisimkae Zuchu ni kutokana na mwili wake, shape yake, body yake, namna ambavyo imekaa. Unajua Zuchu ana mwili fulani hivi mdogo mdogo, ile mili ya kina Ayra Starr, kina Tyla, na ndio maana haukuti Tyla au Ayra Starr akivaa suruali kwa sababu anajua kwamba watazingua, wanavaga vipensi au magauni mafupi, ndio fashion ambazo zinavaliwa kwa watu ambao wana shape. So Zuchu anavaa hizi suruali ambazo kwanza ni modo, zinambana, alafu huku nyuma hakuna maajabu kama ambavyo unaona wewe mwenyewe inavyoonekana. Kwa hiyo suruali mwisho wa siku inakuwa haikai katika muonekano mzuri. Unajua tofauti na mwanaume, suruali ya mwanaume inakuwa imewekwa au imetengenezwa kishape ya mwanaume, lakini suruali ya mwanamke inahitaji sasa uwe na shape ili huku nyuma uonekane vizuri. Kama huna shape ndo sasa unakuwa unaharibu kabisa. Kwa hiyo Zuchu unaweza kuona kama suruali imejikunja hivi, imepoteza kabisa ile shape au ule muonekano ambao unakuaga mtu akiwa na shape kwenye mwili wake. So unaweza kuona namna ambavyo imemkaa, na ndio maana tunasema kwamba kwenye mtoko wa suruali hapendezi kabisa. Ni miongoni mwa mastaa ambao inabidi waache kuvaa suruali. Kama ana stylish, kama yeye mwenyewe anajiangalia, basi inabidi aachane nazo kabisa, na ndio maana naona hapendagi kuzivaa sana. Utamkuta amevaa mabwanga na fashion zingine za magauni. Of course kuna baadhi ya suruali zinamkaa, lakini sio jeans. Unaweza kuona suruali kama hii imemtoa kwa sababu imekaa vizuri, imewekwa katika muundo ambao ni mzuri, imewekwa vipimo, lakini jeans hauwezi ukawekewa vipimo. Lakini unaweza kuona akivaa hivi hizi pants ambazo nimekuambia za bwanga, waga anapendeza kwa sababu ana miguu mizuri na mwili wake unaruhusu. Akivaa magauni ndo kama ambao nimekuambia kama haya, unaweza kaona namna ambavyo anaonekana hapa. Ndio mitoko yao hii kama nilivyokuambia kina Ayra na wengine pia. Kwa hiyo Zuchu inabidi achane mara moja na hizi fashion za suruali. Unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapo. So Zuchu ameingia kwenye list, tumemtazama. Mwingine ambaye tunaenda kumwangalia kwenye hii list ni Malaika. Of course Malaika ni tofauti na Zuchu, ni mrefu, ana mwili, lakini sasa kitu ambacho kinamfanya asivutie na asipendeze kabisa akivaa suruali ni kutokana na shape yake sasa hivi imekuwa kubwa sana. Yaani ukizungumzia mastaa wa kike ambao wana shape kweli kweli hapa Bongo, nadhani Malaika anashika nafasi ya kwanza kabisa. Shape yake imekuwa ni noma sasa hivi. Kwa hiyo sasa ile shape inafanya suruali isimkae vizuri, au kama ikimkaa basi anapata tabu hata kutembea labda, au kunyuma inakuwa ikai vizuri kwa sababu shape yake ni kubwa sana, haijakaa kawaida. Unajua ambao waga wanapendeza kidogo, shape zao ambazo zinakuwa ziko kawaida, zipo kwenye portable fulani hivi, ndio waga wanawaka kinoma noma. Lakini ukitazama Malaika namna ambavyo anaonekana, unaweza ukaona kabisa kama hiyo suruali anapata tabu hata kuifunga huko juu. Kuna muda inabidi aachie huko mbele ili aonekane vizuri, au atapata tabu sana kuifunga. Kwa hiyo Malaika inabidi atafute suruali kubwa kweli kweli ili mradi ya shape ikae. Kwa hiyo akitafuta suruali kubwa huku chini inaonekana vibaya. Of course utataka huko juu ionekane kubwa, kwa hiyo huku chini itaonekana vibaya mpaka miguu itafichwa kabisa. Kwa hiyo Ni moja kati ya sababu ambayo inafanya Malaika asipendeze kwenye fashion ya suruali, akivaa magauni na fashion zingine au kama zile suruali ambazo zinakuwa zina muonekano tofauti, anakuwa anawaka na anapendeza kinoma noma. Lakini kwenye suruali za jeans hapana, kwa kweli watu wa fashion wananzengo tunakataa, ni kama aachane nazo hizi, au sio? Mwingine ambaye ameingia kwenye list baada ya kumtazama Malaika, angalia tu kwanza kabla tujaondoka namna ambavyo anapendeza akiwa amevaa gauni, anaonekana vizuri kabisa na lile body lake, lile shape lile. Lakini sasa tuangalie mwingine ambaye ameingia kwenye listi ni Zailisa. Zailisa kwanza inabidi tushuke huko chini. Zailisa peji yake sasa hivi imekuwa kama ya CCM, yani ameposti picha nyingi sana. Kwa hiyo moja kati ya picha ni hii. Sasa Zailisa ni mrefu sana, mrefu kweli kweli. Alafu pia namna ambavyo anavaa suruali ndio kitu ambacho yani hakipendezi kabisa. Suruali anazikunja kunja kama hivi, zinakuwa yani unajua unakuwa katika muonekano ambao sio wa kistaa kabisa. Lakini ukiangalia namna ambavyo yeye mwenyewe bodi yake ilivyo, akivaa suruali huaga hapendezi kabisa. Unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapo, kuna namna inakuwa inaonekana tofauti. So kama ni stylish ambaye anamvalisha au kama ni yeye mwenyewe tu kawaida, inabidi sasa atafute namna ya kuwa anavaa hizi suruali. Unaweza kuona bodi yake haijakaa poa sana, kwa hiyo suruali kama achane nazo hivi, ajaribu kuvaa mavazi mengine ambayo huwaga anamtoa. Akivaa magauni na ule urefu huwaga anapendeza kinoma noma na kwa twiga kweli kweli kama ambavyo unaona hapa. Lakini kwenye swala zima la suruali inabidi atuache kidogo, sio? So Zailisa ameingia kwenye listi, nadhani umetazama namna ambavyo anaonekana akiwa amevaa suruali au akiwa amevaa hizi suruali za vipensi. Nadhani tutakuwa umeona vizuri kabisa namna ambavyo Zailisa anaonekana kwenye mitoko ya suruali, na ndio maana hata ukipita kwenye peji yake utakuta amevaa magauni mengi sana kuliko suruali ambazo tunazizungumzia hapa. So Zailisa ameingia kwenye listi, tumemtazama, nadhani utakuwa umeelewa ni kwa ajili gani hapendi kuvaa suruali. Mwingine ambaye ameingia kwenye listi siku ya leo tunaenda kumtazama hapa ni Wema Sepetu. Wengi tunafahamu namna ambavyo muonekano wa Wema umebadilika kutoka kwenye ile shape yake kubwa, sasa hivi amekuwa kwenye shape ya muonekano mdogo kabisa. Sasa Wema bwana, namna ambavyo anatembea, miguu yake ilivyokaa, unaweza kuona akivaa suruali anavyoonekana, bodi yake imekataa kabisa sasa hivi kuvaa suruali kutokana na namna ambavyo amejipunguza. Of course miguu yake ni membamba sana, kwa hiyo akivaa magauni labda na fashion zingine, sio suruali za jeans. Kiukweli suruali za jeans zinakuwa zinamkataa kwa ukubwa, yani kwa asilimia zote. Wewe mwenyewe unaona tu hapa namna ambavyo anavyotembea, anaonekana ni kama suruali inamkataa kabisa akivaa. Kwa hiyo Wema kuna namna inabidi atafute fashion nyingine ya kuvaa ili aendelee kuonekana vizuri, aendelee kuonekana poa. Kwa hiyo Wema Sepetu ndo ambaye tumalizia list yetu siku ya leo kati ya hao mastaa ambao hawapendezi kabisa wakivaa fashion ya suruali. Niambie kwenye comment ni star yupi ambaye unahisi anatakiwa abadilishe kabisa kuvaa fashion za suruali.